Naam, mtazamaji, sasa viongozi wa chama cha ODM wameweza kujitokeza na kuweza kuilaumu serikali ya Rais William Ruto kutokana na maandamano ambayo yameweza kushuhudiwa hapa nchini Kenya na pia mauaji ambayo yameweza kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Kulingana na yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, namzungumzia Edwin Sifuna ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi, amesema kwamba serikali ya Rais William Ruto imeweza kuamuru wanajeshi ama maafisa wa polisi kuweza kutumia nguvu kupita kiasi kuweza kuwakabili waandamanaji. Kulingana na Mheshimiwa Edwin Sifuna, anasema kwamba hilo halitaweza kuruhusiwa, akisema kwamba serikali ya Ruto ni serikali ya udikteta ambayo inazidi kuwaumiza wananchi. Aidha, viongozi hao wa Azimio la Umoja wameweza kutuma rambirambi zao kwa familia na majamaa ambao waliweza kuaga dunia wakati wa maandamano ya kuweza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na pia sasa Azimio imesema kwamba inaenda kuwanyang'anya tikiti ama wale ambao ni wabunge ambao waliweza kupiga kura mswada wa mwaka 2024. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Edwin Sifuna amesema kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja na chama cha ODM kitaweza kuwaondoa wabunge ambao waliweza kuunga mkono mswada wa fedha, hasa wabunge ambao waliweza kutumia tikiti ya chama cha ODM kuweza kuingia kwenye bunge. Na kulingana na Edwin Sifuna anasema kwamba wabunge hao wameweza kuwasaliti wale ambao ni wananchi ambao waliweza kuwapigia kura, na wabunge hao ni pamoja na mbunge Emmanuel Wangwe wa Navakholo na mbunge wa maeneo ya Bondo na vilevile mbunge wa eneo la Kem ambaye pia ameweza kutajwa kwenye orodha hiyo, miongoni mwa wabunge wengine ambao wametajwa kuwa wasaliti. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.